Nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa, mpenzi mtazamaji, unaungana nami katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tunapepesa macho kwenye habari zote za kimichezo, na miongoni unayokwenda kusikia hii leo ni kuhusiana na usajili ukiendelea, vilabu mbalimbali. Simba Sports Club wameshusha beki mpya ambaye ni mlisi wa Pascal Serge Wawa ambaye alikuwa ni mlinzi wa kati kutoka nchini Ivory Coast. Pia huyu aliyesajiliwa hivi sasa ni wa huko huko Ivory Coast. Pia usiku wa kuamkia jana, bara la Afrika, wapenda soka Afrika na duniani kiujumla, macho na masikio yalikuwa nchini Morocco katika mji wa Rabat ambapo tuzo za CAF zilikuwa zikitolewa. Kwa undani wa taarifa hizo, tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Sakata la msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara lazidi kuchukua sura mpya, wazee wa Yanga waja juu, wataka kuzungumza na Karia. Unajua nini wanataka kuzungumza naye? Tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Bila kusahau vilabu mbalimbali vimeanza kujiimarisha kuelekea msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara 2022 2023. Simba Sports Club wako nchini Misri. Azam FC wameondoka hapo jana kuelekea nchini Misri, lakini pia Dar es Salaam Young Africans nao wameweka kambi yao hapo hapo jijini Dar es Salaam wakijiandaa na msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara. Vilabu vingine pia vimeanza maandalizi tayari kujiandaa na msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara. Na bila kupoteza muda, moja kwa moja tuanze na gazeti la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga, habari kubwa inasema kuwa Poulsen asikitishwa Stars kunyimwa kuutumia uwanja wa Benjamin Mkapa, na habari picha ikimuonesha kocha mkuu wa Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania, Kim Poulsen ambaye inasemekana amesikitishwa na Taifa Stars kunyimwa kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii taarifa ilianza kuzuka hapo jana jioni baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuzuiliwa kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao watautumia hii leo kwenye mechi yao ya kufuzu mashindano ya CHAN. Na ikumbukwe kuwa timu ya taifa ya Tanzania hapo jana hawajaweza kufanyia mazoezi katika uwanja huo wa Taifa Stars baada ya kuzuiliwa. Hivyo basi kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Kim Poulsen amesikitishwa na kitendo hicho. Na habari nyingine inasema kuwa Simba yakamilisha usajili wa beki Kisiki kutoka Sudani. Ni mchezaji aliyetambulishwa hapo jana na Simba Sports Club. Hapa tunamzungumzia Mohamed Ouattara ambaye yeye anatokea kunako klabu ya Al Hilal ya nchini Sudan, ambapo uraia wake wa uwana ni mu Ivory Coast, ana umri wa miaka 23, na Simba Sports Club wamemtambulisha hapo jana, na kupitia meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali ameweza kuthibitisha kuwa yeye ndiye mbadala sahihi wa Pascal Serge Wawa. Hivyo basi ameondoka Pascal Serge Wawa, ameingia Mohamed Ouattara, anakwenda kujiunga na mabeki wakati wa Simba Sports Club. Hapa tunamzungumzia Enoch Inonga Baka, Joash Onyango, tunamzungumzia Kennedy Juma, bila kumsahau mkongwe Erasto Edward Nyoni ambaye yeye ni kilaka. Na habari nyingine inasema kuwa rais wa Senegal awapongeza Sakho kwa kuitwa tuzo ya Kafu. Rais wa Senegal ampongeza Sakho kwa kutwaa tuzo ya Kafu. Jana kulikuwa na tuzo za Kafu kule nchini Morocco katika mji wa Rabat ambapo mchezaji wa Simba Sports Club Pape Ousmane Sakho ameweza kuchukua tuzo ya goli bora la mwaka la Afrika la CAF baada ya kuchuana vikali na baadhi ya nyota wengine kama vile Gabadinho Mhango wa nchini Malawi anayekipiga katika klabu ya Orlando Pirates. Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo unasema kuwa Sakho awashukuru wa Tanzania jana baada ya Pape Ousmane Sakho kutangazwa kuwa mshindi wa goli bora la mwaka la CAF, aliweza kupata muda mfupi wa kuzungumza na mashabiki zake, na moja kwa moja, ingawa alizungumza kwa lugha ya Kifaransa, lakini aliwashukuru wa Tanzania na watu wote waliompigia kura, bila kusahau timu yake na wachezaji wenzake wa Simba Sports Club. Taifa Stars yaikabili Somalia leo. Hii ni mashindano ya kufuzu CHAN na hii leo Taifa Stars anakwenda kukipiga dhidi ya Somalia. Nyota Ivory Coast atua Simba Sports Club. Huyu si mwingine ni Mohamed Ouattara kutoka Al Hilal ya nchini Sudan. Gazeti la Mwanahabari upande wa michezo nasema kuwa Simba yamtambulisha beki wakati mu Ivory Coast, na habari picha ikimuonesha Mohamed Ouattara ambaye ametambulishwa na Simba Sports Club hapo jana. Yanga Sports Club yamkingia kifua Haji Manara, adhabu ya TFF. Kumbuke kuwa Haji Manara alikuwa akisumbuliwa na shtaka la kubishana na rais wa mpira wa miguu Tanzania TFF ndugu Wallace Karia, na adhabu iliyoweza kutolewa ni Haji Manara kufungiwa miaka 2 na faini ya milioni 20. Jana wazee wa Yanga waliweza kukutana na kusema kuwa adhabu hiyo haiendani na kosa alilofanya Haji Manara, hivyo basi wanahitaji kuonana na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ndugu Wallace Karia, watoe maoni yao, kwani wao wanaamini Haji Manara hukumu yake ni kama vile ameonewa. Na walizungumza mengi, wakazungumza pia kuna baadhi ya kesi hadi leo hazijatolewa majibu, kama vile kesi ya CEO wa Simba Sports Club ndugu Barbara Gonzalez. Hivyo basi wazee wa Dar es Salaam Young Africans wanaamini kabisa Haji Manara ameonewa, na badala yake walitoa kauli kali zaidi na kusema kuwa TFF ipo kwa ajili ya kuihukumu Yanga na sio kutoa hukumu kwa makosa ya kimpira, ila tu ni kuihukumu Dar es Salaam Young Africans pamoja na watumishi wake. Na gazeti la Champion habari kubwa inasema kuwa tuzo ya Sakho ya zua balaa Afrika, aanza kugombewa na vigogo wakubwa. Waarabu wamwekea bilioni 1.8. Aziz Ki Morrison wawekewa mtego kambini Yanga Sports Club. Nabi awaandalia program maalum, mtafute pa kupita. Akati wakimuonesha habari picha ni beki mpya wa Simba Sports Club, hapa tunamzungumzia Mohamed Ouattara. Babla afunguka kila kitu ha? Na gazeti la Mwana Spoti habari kubwa inasema kuwa Simba ya tamba, sisi sio saizi yenu, na habari picha ikimuonesha Pape Ousmane Sakho mshindi wa tuzo ya la goli bora la Kafu mwaka 2022. Sakho amshangaza Mane mihela ya jada. Ouattara rasmi ni mnyama. Aziz Ki BM3 waiwai Simba Sports Club washangaza kambini. Tizi laanza rasmi. Azamu waanza mambo United, ufundi mwingi sana. Mpenzi mtazamaji, kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele. Na hizo ndizo habari mbalimbali zinazopatikana katika kurasa mbalimbali za magazeti ya hii leo. Niseme asante na nikutakie asubuhi njema.